Je, umewahi kushangaa kwa nini baadhi ya watu hata bila kuzungumza unahisi hawawezi kusimama imara kisaikolojia? Watu hukusoma kabla hata hujasema neno. Lugha ya mwili wako, sauti yako, hata macho yako, yote hufichua nguvu au udhaifu wa akili yako. Leo nakuletea dalili sita zinazothibitisha mtu ni dhaifu kiakili na kihisia. Na si tu kuzitaja, nitakupa mbinu za kuzivunja moja baada ya nyingine ili ujenge uthabiti wa akili unaokupa heshima na nguvu kwenye maisha. Lakini kabla ya kuingia ndani zaidi, subscribe kwenye channel hii ya FikraChanya sasa hivi na bonyeza alama ya kengele. Kila wiki nakuletea video kali kuhusu saikolojia, self-development na real life strategies za kujijenga. Usikose. Sasa, hebu tuanze safari ya kujua kama wewe ni dhaifu kisaikolojia au la. Akili imara ni msingi wa mafanikio ya muda mrefu. Wengi wanajali gym, nguvu za mwili, lakini wanapuuzia misuli ya akili. Katika dunia ya leo yenye presha ya kijamii, mashindano ya kazi, mahusiano yenye changamoto, udhaifu wa akili unaweza kukuharibu bila wewe kugundua. Kwa nini video hii ni muhimu? Dalili hizi ni kama red flags. Ukiziona kwako ni nafasi ya kuanza kujibadilisha mapema. Dalili ya kwanza, huwezi kudumisha eye contact. Macho ni lugha ya ujasiri. Watu wanapokuona huwezi kuangalia machoni, hunahisi udhaifu. Kisaikolojia, hii huashiria hofu ya kuhukumiwa, aibu au kutokuwa na uhakika. Mfano, kwenye interview, mtu hawezi kuangalia panel kwa macho, tayari credibility inapungua. Katika mahusiano, partner anapokushindwa kukuona ukiwa stable kwa macho, anaweza kuhisi hujiamini. Suluhisho: jizoezeshe mbele ya kioo kwa kuongea na macho yako. Anza na sekunde 2 hadi 3 za eye contact, ongeza taratibu hadi ufanikiwe kudumu bila discomfort. Rekodi video zako na ujisomee. Ukiona unakimbia macho, rudia hadi iwe asili. Dalili ya pili, unaeleza sana kwa kujitetea, over explaining. Kujiamini hakuhitaji maelezo marefu. Mtu dhaifu kisaikolojia hujifanya anathibitisha thamani kila mara. Mfano, mtu akichelewa, badala ya kusema "Samahani, nimechelewa," anaanza kueleza kwa dakika 10. Hii ni ishara ya hofu ya kutokubalika. Psychology inaonyesha kuwa una external validation dependency, unategemea maoni ya wengine ili kujihisi na thamani. Mfano, mtu akipata comment moja mbaya Instagram, anashindwa kulala. Watu wenye nguvu huchukulia criticism kama feedback, sio hukumu. Suluhisho: andika strength zako kila wiki. Jizoezeshe kujipongeza wewe binafsi kabla ya kutafuta pongezi za nje. Reframe criticism. Hii ni data ya kujifunza, si mwisho wa dunia. Dalili ya nne, huwezi kusema hapana. Kukosa mipaka ni mlango wa watu kukutumia. Kisaikolojia, hofu ya rejection au kuumiza hisia za wengine. Mfano, ofisini unakubali kila favor hadi unaishiwa nguvu, kwa sababu unaogopa kusema no. Udhaifu huu unakufanya upoteze muda na heshima. Suluhisho: mazoezi ya kusema no kwa heshima. Nashukuru, lakini leo sitaweza. Badili lugha, usione no kama ukatili, bali kama kujiheshimu. Jifunze kupanga vipaumbele. Sema yes kwa kinachokuendeleza na no kwa kinachokudumaza. Dalili ya tano, unaruhusu watu wa kukatisha mazungumzo. Dalili ya mtu dhaifu, anakaa kimya kila anapokatishwa mazungumzo. Kisaikolojia, hii huashiria hofu ya migongano na ukosefu wa assertiveness. Mfano, kwenye mikutano unakatwa mara tatu, unakaa kimya. Subconscious ya wengine inakuchukulia huna sauti. Solution: jifunze power pauses. Simama, ongea kwa clarity na rudisha mazungumzo kwako. Mazoezi ya sauti. Jifunze kuzungumza kwa sauti kubwa ukiwa peke yako. Fanya rehearse ya sentensi kama "Samahani, ningependa kumaliza wazo langu kwanza." Dalili ya sita, unatafuta uthabiti kila mara, constant validation. Watu dhaifu huishi kwa approval ya wengine. Mfano, mtu hawezi kuvaa nguo bila kuuliza unaonaje? Low self-esteem, kuiamini huna thamani bila idhini ya wengine. Matokeo, unakuwa mtumwa wa maoni ya watu badala ya kujenga maamuzi yako. Suluhisho: weka malengo binafsi na jipe pongezi kabla ya kusubiri wengine. Practice independence.
Fanya maamuzi madogo bila kuuliza mtu yeyote. Jenga identity yako kupitia values zako na si maoni ya marafiki au followers. Jinsi ya kujijenga kisaikolojia. Mazoezi ya self-awareness, journaling, meditation, reflection. Jifunze assertive communication, kuongea bila hofu, bila hasira. Jenga resilience kupitia kushinda hofu ndogo ndogo kila siku. Acha kutegemea mitandao kama kipimo cha thamani yako. Chagua marafiki wanaokutia nguvu, si wanaokula energy yako. Kumbuka, mental strength ni nguvu ya madogo madogo kila siku. Kwa hiyo, kama umejiona kwenye moja wapo ya hizi dalili, usione aibu. Good news ni kwamba uthabiti wa akili ni kitu cha kujijengea, si kitu cha kuzaliwa peke yake. Na sasa nataka kusikia kutoka kwako. Ni dalili gani imekugusa zaidi? Andika kwenye comments hapa chini, nitajibu kila mmoja wenu. Kama video hii imekusaidia, tafadhali like, share na subscribe. Pengine rafiki yako pia anapambana na udhaifu wa akili bila kujua. Unaweza kumsaidia leo kwa kushare hii video. Tukutane kwenye video inayofuata ambapo nitakushirikisha mikakati ya kitaalamu ya kujenga mental toughness inayotumiwa na wanajeshi, wanariadha wakubwa na CEOs duniani. Stay strong.